Simama karibu na kitu chako, simama karibu na kitu chako. Njoo, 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 njoo. Vitu vyote vinakusanywa pamoja. Kwa sasa hebu kila mtu shika kitu chako. Kama ni kizito, kaa mbele yake, kiweke. Bwana asifiwe. Hatujafunga mlango. Kesho kwa ridhaa ya mchungaji wa mtaa ambaye ulikuwa unasubiri kwanza uone ni Tomaso, tutatoa tena fursa kabla huduma kuu kesho kukusanya vitu. Sasa shemasi mkuu yuko wapi? Shemasi mkuu, shemasi, itabidi uandike baadaye hawa watu mtakapoenda pale, kila mtu na vitu alivyoleta na vitu, maana tutawapa risiti ya vitu vyao. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona vitu vingi. Mama, Mungu akubariki. Ninaona sukari kilo 3, Bwana asifiwe. Naona chupa ya chai pia unaweza ukanunua. Ai. Ninaona sendozi za kisasa, pea za kutosha. Mama, Mungu akubariki. Ninaona dawa ya kutibu vidonda vya tumbo. Huyu ni mtaalamu wa tiba mbadala, ameleta naye dawa. Kwa hiyo naye umwa vidonda vya tumbo utakuja. Mungu akubariki. Kuna mtu nimeona ameleta nguo zake. Mama, Mungu akubariki. Nguo hizi za dukani. Ai. Tikiti maji limejaa umoja tu, angalia lilivyo kubwa tikiti maji. Mungu awabariki. Basi na ninajua wengi wameleta. Mwingine Pastor Michael ameleta frame za kisasa za miwani. Frame amemletea Bwana, frame za kisasa za miwani, na hizi ni za kisasa kweli kweli. Mungu awabariki sana. Siwezi kuwagusa wote. Mama yako kaboksi kana nini? Simu. Simu. Mungu awabariki kwa kutuletea simu, na wengine wameleta vingi na bahasha. Basi naomba tukate kidogo wimbo, ndugu zangu. Asanteni sana. Asanteni sana pianisti. Jamani, watu wameleta vitu hadi simu, frame za miwani. Watu wameleta vitu vya ajabu vingi. Sasa sisi wachungaji tunakwenda kuomba na tutawakilishwa na Pastor Michael pamoja na Pastor Timas. Lakini kabla hatujaomba, wengine wameleta bahasha. Hebu nione mikono yao. Nimeona kuna wengine na bahasha. Mungu awabariki. Badala ya kuleta vitu wakaleta bahasha. Sasa kwa kinywa cha kichungaji, kwa sababu mchungaji afanani na washiriki. Hata Petro alimwambia Mungu, niongezee imani nikawaimarisha wengine. Kwa kinywa cha kichungaji, kabla ya maombi, napenda kutamka baraka kwa mamlaka ya Mungu aliyonipa na mamlaka ya kanisa aliyonipa. Ninyi mlioleta sadaka ya vitu, ninatamka katika jina la Yesu. Ninatambua wengine mna mikopo ya benki ya sehemu mbalimbali, wengine mapango yenu ya kulipa kwenye frame zenu yamekwisha, pesa imekwisha, na wengine mnatamani mkamiliki vikubwa zaidi. Natamka pembezoni mwa madhabahu kwa kinywa cha kichungaji katika jina la Yesu, mkapate yaliyo makusudio ya mioyo yenu. Ninarudia tena, Katika jina la Yesu mkapate yaliyo makusudio ya mioyo yenu. Sasa wachungaji, tutapita hapa, tutashika baadhi ya vitu kwa sample. Wakati huo tukiomba, amini tu. Tunaweza tukashika cha huyu cha huyu, lakini wewe amini ya kwamba otherwise, Bwana asifiwe. Kuna begi. Hii ni begi ya nini? Ya nguo. Mabegi ya shule ya watoto la kisasa lina matairi. Bwana asifiwe. Sasa tuvilete vyote hapa. Na wakati fulani ukisema hili nitanunua kwa ajili ya Timasi, inaruhusiwa. Okay. Sawa. Basi tunakwenda kuomba. Tupeni sample sasa ya vitu vichache tuvishike. Pastor Lameck njoo. Pastor Mserikali uko wapi? Pastor Mtaa. Pastor Malima njoo, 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 njoo. Shika chochote kwa ajili ya sample. Kesho tutatoa nafasi tena saa 4. Bwana asifiwe. Shika chochote. Basi Pastor Michael ataanza kuomba, atamalizia Pastor Timas, na sisi wengine watatu tukiomba kimoyomoyo.
Basi labda kwa kuongezea, inawezekana pastor alivyokuwa anasema hukumuelewa. Waliotakiwa waje hapa wakulima na vitu vyao, wafugaji na vitu vyao, wafanyabiashara wajasiriamali na vitu vyao, ili tuwaombee, na wafanyakazi wa ofisini na bahasha yako mkononi. Kama ulikuwa hujamuelewa, kama wengine nilivyoona wamesogea, njoo kabla hatujaomba. Tukimaliza ndo unaweka sadaka yako hapo alafu unaenda. Tumetoa hiyo nafasi ili uweze kupata huo uelewa haraka. Si umekuja na sadaka, baadaye utaitoa humo. Uje. Naona hapo ndo palikuwa pamechenga hapo pia. Yaani ulikuwa umeandaa sadaka yako kwenye bahasha na unataka uiweke hapo, uje hapa kabla hujaiweka hapo, uje hapa. Karibu mama. Karibuni.
Yote namtolea Yesu na inamia pake.
Ya, njooni, karibuni. Njooni, tunataka tuombe.
Nimeachana anasa kwako Yesu nipokee. Yote kwa Yesu,
Bahasha hizo hapo zinatolewa na shemasi. Chukua bahasha alafu njoo.
yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu nifanye niwe wako. Nipe roho yako Bwana, nilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Labda watakuwa mmemaliza tu, ili tunataka kuomba sasa.
Yesu na Furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Asante, tunashukuru praise team. Tunaenda sasa kwa maombi. Tutaomba alafu tutaungana na baraka zile ambazo pasta ametamka katika neno la Bwana. Ombi la Pastor Timas litakapokuwa limetoka kwenye neno la Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahala pa juu nyumbani mbinguni, tumesimama katika kanisa lako hapa Ilala kwa ajili ya wana na binti zako katika mtaa huu wa Ilala, katika mkutano mtakatifu wa Bwana wa makambi. Tumekuja kama tulivyo, kwa kuwa wito ulitolewa wakati wa mkutano wa Bwana kwamba njooni na vitu vyenu, mleteeni Bwana sadaka za moyo wa hiari, ili mkapate kubarikiwa naye aliye mtakatifu aketie mahala pa juu. Wana na binti zako katika mtaa wa Ilala katika makambi ya 2023 wamekuja na vitu mikononi mwao. Wamekuja wakulima, wameleta mazao ya shambani. Baba, ninakuomba uwakumbuke katika kilimo chao, ukawaone, uangazie nuru ya uso wako, ukawabariki. Neno la Mungu linasema wewe ndiye unayetoa mbegu na kumpatia mkulima ili akapate faida. Ninaomba uwapatie mbegu iliyo bora baada ya mkutano huu, tutakaporudi tena na kukutana nao wakamshangilie Bwana, ili makambi yatakayokuja waje na sadaka wakisema, alikuwa katikati yetu akatupa mbegu shambani, tukauona mkono wake. Baba wa mbinguni, watoto wako wamekuja wafugaji, inawezekana wanayo mifugo, na mwingine anasema kwa ombi hili mifugo yangu ikabarikiwe, maana katika mifugo hiyo nitamletea Bwana. Sikujua kama ningeleta yule kondoo, mbuzi na yule ng'ombe, kumbe alitakiwa nimletee Bwana. Na kama anasema hivyo moyoni mwake na ana mifugo, Bwana ukambarikie. Na ndio maana pasta mtumishi wako mchungaji Maotora amesema hata kesho kuna nafasi nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza kuileta hiyo mifugo yake. Maana mimi nimeona katika makambi huko watu wamekuletea mifugo, wamekuletea kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kila aina, wakasema hii tumeleta kwa Bwana. Kwa hiyo wale walio na mifugo kaibariki, na sadaka yao ikapate kibali machoni pako. Na zaidi ya yote ukawafanye wakastawi wanyama wao kama ulivyomfanyia mtumishi wako Yakobo. Wakati Labani alipotaka kumdhulumu, ukaweka marakaraka ya kila aina mpaka Labani akachanganyikiwa, na wao wakapewe wanyama watakaozaa 5, 6 kama ilivyokuwa kwa Yakobo, wakauone mkono wa Bwana. Baba wa mbinguni, wamekuja wale waliojiajiri katika biashara na katika kampuni zao, kutoka katika biashara zao, kwenye maduka yao, kwenye kampuni zao, wamechukua pale katika vitu walivyo navyo, sema hiki kitakuwa cha Bwana. Kwa kuwa wamekuheshimu hivi na kwa kuwa wamefanya kwa moyo wa hiari hivi, ukatembelee maduka yao. Wakitoka kwenye makambi haya wakanenepe kwa wateja. Usiruhusu wengine wauze wakati watoto wako wako hapo. Wao wakimaliza ndipo wengine waanze kuuza. Na hilo ndilo tunaloliomba tukiamini Bwana atawatendea, maana wamekuja kwa moyo wa hiari. Na ikiwa wangelikosa imani, waongezee imani, kwamba hata angekuwepo maduka 20 yamepangwa yanauza kitu hicho anachouza, yeye ndiye atauza kwanza, maana hicho kitu kitakuwa mbaraka na sadaka kwa kazi ya Bwana. Na kwa sababu hiyo Bwana ukawabarikie.
Maana kwa ombi hili ninakumbuka katika mabanda yaliyojaa pale Kariakoo, yule mama alikuwa na banda moja tu. Alipoamini akafunga makambi yote, akaja siku zote za mkutano wa Bwana. Siku ile anaenda kufungua, tukasimama kwenye mlango tukasema, Bwana alibariki duka hili, sasa anayo maduka 10, yote anayamiliki yeye, ni kwa utukufu wa Bwana. Hawa nao wakapewe. Baba wa mbinguni, wamekuja watumishi wafanyakazi walioajiriwa na kujiajiri, wanalipwa kupitia kampuni zao au na serikali au mashirika na kampuni zilizowaajiri. Mishahara yao isipotee. Ikiwa kuna mtu alikuwa akipokea mshahara hela ionekane, sasa ionekane, ishikike, ifanye kitu cha maana kionekane, maana amemletea Bwana sadaka ya moyo wa hiari wa kupenda kwa Bwana aliye mtakatifu. Ukapokee sadaka hiyo, ukabariki ofisi zao. Kama kuna ambaye amezuiliwa kuongezewa mshahara, aongezewe. Aliyezuiliwa kupandishwa daraja, apandishwe cheo, na ikawe kwa utukufu wa Mungu wetu. Asante kwa sababu umejibu. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu mtumishi wako mchungaji Mzee Timasi atakapoomba utafanya baraka katika maombi yetu na kwa neno lililotamkwa la baraka, katika jina la Yesu, amen.
Baba yetu na Mungu mtakatifu uishie juu mbinguni, tunakuja jioni hii tena ya siku ya tano ya juma tukilitukuza na kulisifu jina lako. Tunakushukuru kwa jioni hii kwa jinsi ambavyo umempatia kila mmoja wetu nia na kusudi la kuja mbele zako na shukurani. Watoto wako kama mtumishi wako alivyoomba, wote hawa waliokuja mbele hapa na wengine wako kule vitini. Mungu wetu na Baba yetu, wewe unayeona sirini ndani ya moyo wa kila mmoja, basi zungumza na moyo wa kila mmoja. Watoto wako hawa waliokuja mbele zako hapa, wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, tunawaweka mikononi mwako. Baraka zako ulizoahidi kwa watu wako, tunahitaji sasa ukawapatie watu wako hawa. Ulinzi wako ambao uliahidi kulinda watu wako, tunakusihi ukaweke ulinzi kwa watu wako hawa. Weka ulinzi katika nyumba zao, weka ulinzi katika biashara zao, weka ulinzi katika mashamba yao, weka ulinzi katika mifugo yao, weka ulinzi katika ujasiriamali wao walio nao, na wale walioajiriwa pia hivyo hivyo. Kila mmoja kwa jina lako ukamwekee wigo wa ulinzi na wigo wa utunzaji na uthibitisho kwamba wewe uko pamoja nao. Na kwa vitu hivi ambavyo ameleta kila mmoja kwa jinsi ambavyo umemwezesha, tunaomba baraka zako. Bariki watu wako, mkono wako usioshindwa wenye nguvu na uwezo ukawe juu ya kila mmoja wao, ukiwalinda wanapotoka, ukiwalinda wanapoingia, pote wanapokwenda huko na kule, mkono wako ukawaongoze na kuwatangulia. Na zaidi ya yote Baba, hata kama kuna watu waliokuwa wanawatazama vibaya, kwa jina lako ukafanye mapatano na watu hao, maana ndio ahadi yako kwamba watu wako wakiwa waaminifu wakija mbele zako, hata maadui zao utawapatanisha. Neno fanye mapatanisho hapo, kila mmoja akakae na mambo na jirani zake kwa amani, kwa utulivu na kwa upendo na kwa utukufu wako. Neema yako ikawa na watu wako hawa, na kwa kadri ya neema yako kawalinde magonjwa, ukakemee katika nyumba zao, katika mifugo yao, katika shughuli zao, hasara zote zisitokee katika shughuli zao. Uliwapatia faida nzuri na mafanikio, waweze kuona faida ya kukuletea, kukutolea na kukutanguliza wewe kama Bwana na Mwokozi wao. Neema yako na baraka zako zikawe na kila mmoja wetu kwa jina lako Yesu, amina.
Kwa sababu maombi haya yameombwa kwa ajili ya kusanyiko la Bwana, tuwaombe na wale mlioketi kwenye viti msimame ili tutamke baraka za Bwana kwa mkutano wote.
Yes.
Basi neno la Bwana linasema, naye Bwana akamwambia Musa, nena na Haruni na wanaye uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli, nanyi mtawaambia maneno haya ili wabarikiwe. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na hiyo Bwana akawape utajiri, maana neno lasema wala hamtasahau, kwa kuwa Bwana ndiye anayewapa utajiri. Katika jina la Yesu, amen. Basi tuombe ambao mmekuja na vitu, wale ambao mko na sadaka kwenye bahasha mtaweka kwenye vyombo vyetu vya sadaka. Wale ambao wamekuja na vitu tusogee pale kwenye zile benchi pale ambapo kuna madumu ya maji ya kunawia, ili mashemasi na wazee wa kanisa wavipokee pale, na mchungaji atakuwepo Amoni, ili tuvifanyie kazi vizuri. Pasta alimuita shemasi mkuu ili wawepo pale wa makanisa yote kwa ajili ya
Mashemasi, hakikisha unaandika jina la mtu aliyeleta na kitu chake, usisahau jina na kitu chake. Baada ya vipindi vya jioni pana mnada pale, pana vitu viko pale, usiondoke, uondoke na huo mkungu wa ndizi na hayo mayai na kadhalika. Kwaya iliyoandaliwa kuimba sadaka, kwaya iliyoandaliwa kuimba kwenye sadaka, njoni muimbe first.
Ulimwengu kuokoa mwanadamu, unitume mimi hapa nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, niwafundishe neno lako, wakujue Mungu Muumba. Unitume mimi hapa nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, niwafundishe neno lako, wakujue Mungu Muumba. Tumeachiwa kazi ya Injili, tusipoifanya kwa moyo tutakuja kuulizwa. Tumeachiwa kazi ya Injili, tusipoifanya kwa moyo tutakuja kuulizwa. Unitume mimi hapa nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, niwafundishe neno lako, wakujue Mungu Muumba. Unitume mimi hapa nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, niwafundishe neno lako, wakujue Mungu Muumba. Aifanyaye kazi kwa ulegevu ataipata laana siku Yesu akirudi. Aifanyaye kazi kwa ulegevu ataipata laana siku Yesu akirudi. Unitume mimi hapa nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, niwafundishe neno lako, wakujue Mungu Muumba. Unitume mimi hapa nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, niwafundishe neno lako, wakujue Mungu Muumba.
Katika kitabu cha Isaya, Isaya 6 nalo lile fungu la 8, Bwana anauliza, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu? Ndipo Isaya akajibu akasema, mimi hapa, nitume mimi. Mshiriki mwenzangu unayenisikiliza, wewe ndiye Isaya wa leo ambaye Bwana anakuuliza, ni Nani atakaye kwenda kujihusisha kwa ajili ya kazi yake? Kama Isaya, unapaswa kusema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana akubariki unapofanya maamuzi haya ya kujitoa kwa ajili ya kujihusisha kwa kazi ya Bwana. Mungu akubariki.
Unitume mimi hapa, nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, niwafundishe neno lako, wakujue Mungu Muumba. Unitume mimi hapa, nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, Bwana urudi utuchukue, twende nawe juu mbinguni. Unitume mimi hapa, nitumike ipasavyo kwa fedha na nguvu zangu, Bwana urudi utuchukue, twende nawe juu mbinguni.
Fungua pamoja nami kitabu cha Samueli wa pili kuanzia ile fungu la kwanza. Niwashukuru sana wachungaji wenzangu kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaendelea kuwa nao. Asanteni sana wanakwaya na vikundi vyote kwa huduma zenu nzuri, kuhudhuria kila siku. Mungu awabariki wanakwaya na vikundi vyote kwa kazi yenu nzuri sana sana sana, nzuri sana. Na niwapongeze kwa utulivu wenu eneo la mkutano, wanakwaya na vikundi vyote. Praise team, Mungu awabariki na wengine wote. Fungua pamoja nami kitabu cha Samueli wa pili 9 kuanzia ile fungu la kwanza mpaka la 11. Samueli wa pili 9 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 11. Biblia inasema Samueli wa pili 9, Samueli wa pili 9 kuanzia fungu la kwanza. Kama una peni ushike peni. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake aliitwa nani? Siba. Zungushia neno Siba. Siba, maana ya jina Siba ni mtumwa ama mtumishi. Zingatia hiyo maana, tutakutana nayo mbele. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri. Zungushia neno Makiri kama una peni. Makiri maana yake jumba ambalo halijaisha, pagale, pagala, jumba lililojengwa halijaisha. Tafsiri yake ni Makiri. Mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Zungushia tena neno Lo-Debari. Hayo unayozungushia ndio mahubiri yetu ya leo. Lo-Debari maana yake jangwa, sehemu ambayo watu hawaishi, jangwani, sehemu ya mbali na mji. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Basi Mefibosheti, zungushia neno Mefibosheti. Mefibosheti, Mefi maana yake aibu, Bosheti maana yake mtawanyiko au aibu ulioifanya ikawafikia watu wakaanza kukucheka kwa sababu ya aibu yako. Ndio maana ya jina Mefibosheti. Mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nao utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Sauli alipokuwa mfalme alijaliwa kupata mtoto anayeitwa Jonathan. Na Jonathani alijaliwa kupata mtoto anayeitwa Mefibosheti. Kwa hiyo Mefibosheti alikuwa mjukuu wa Sauli kwa mtoto wake Jonathan. Kama unavyofahamu ukorofi wa Sauli, siku moja aliingia katika majanga ya kivita. Na wakati Sauli anaingia katika hii vita, alikuwa na watumishi zaidi ya 100. Biblia imerekodi akiwa na mjukuu mmoja anayeitwa Mefibosheti. Na hii vita ilikuwa ikipigana katika milima. Jonathan alikuwa front na baba yake wakipambana vita. Natoka kule juu ya mlima vita inapopiganwa mpaka chini ni karibia futi 100 kwa mujibu wa James Freeman. Na wakati Sauli anapigana akimsaidia baba yake wakiwa front, Mefibosheti alikuwa na miaka 5 na alikuwa amebebwa na yaya, mfanyakazi wa nyumbani kwa Sauli. Bahati mbaya sana, Wapiga mishale wakamlenga Sauli na Yonathani wakafa. Walipokufa amebaki yaya na mtoto wa miaka 5. Ukisoma ile Samueli ya kwanza. Kwa bahati mbaya, ukisoma Biblia yako vizuri, Samueli hasa ya kwanza, yule yaya akateleza toka juu ya mlima, ili hali mgongoni kambeba mtoto wa miaka 5. Basi yule mtoto akadondoka. Biblia haijasema kama yaya alidondoka. Huenda alipoteleza yaya alijishika, mtoto akadondoka futi 100 toka juu mpaka chini pa. Na huyu mtoto alipodondoka Mefibosheti, kwa bahati mbaya akakatika miguu yote miwili mpaka usawa huu wa mapaja. Kwa Mefibosheti alikuwa mlemavu wa miguu, si kwa kuzaliwa na huo ulemavu, aliupata baada ya kudondoshwa. Kati ya watumishi wote wa Sauli alikuwa amebaki mtumishi mmoja tu. Siba alilelewa na Sauli, yeye alipaswa akae na Mefibosheti, amtunze Mefibosheti, amlinde Mefibosheti. Siba alifanya kama wanadamu wengi wanavyofanya. Yeye alitumia hiyo fursa kupokonya mashamba yote ya Sauli na mazao yote ya Sauli na mifugo yote ya Sauli, akumpa hata senti moja Mefibosheti ambaye ni mjukuu wa Sauli. Sijui ni raia wema au ni Siba mwenyewe, akamchukua Mefibosheti kwa sababu ya aibu yake ya kuwa na ulemavu wa miguu mpaka jumba la Makiri, jumba ambalo halijaisha bado. Akamweka humo Mefibosheti, mtoto wa miaka 5. Baridi ya usiku ikawa ikimwandama Mefibosheti, jua kali likimwandama Mefibosheti, na jina lake likimaanisha aibu, mtawanyiko. Yaani aibu yake inasemwa semwa na watu, alichokifanya kinazungumzwa zungumzwa na watu. Ndio maana jina Mefibosheti, na yupo kwenye jumba la Makiri. Na bahati mbaya sana, jumba hili la Makiri lilijengwa katika jangwa la Lodebari. Lodebari maana yake nini? Kama nilivyoeleza, Lodebari ni eneo ambalo hakuna majani, miti haioti, ni jangwani, joto ni kali sana. Hivyo basi, jumba la Makiri lisiloisha lilijengwa jangwani pasipo na maisha, na ndani ya hilo jumba alikuwepo Mefibosheti. Alipokuwa humo Mefibosheti, raia wema James Freeman anasema chakula katika Manners and Custom of the Bible cha 2023 ukurasa wa 75 anasema wapita njia waliopita njia ile walimtupia makombo na mabaki ya vyakula Mefibosheti. Mara moja moja Siba alimpelekea chakula. Watu waliopita walimtumia chakula. Alipokaa Mefibosheti hapakupaswa kukaa mtu yoyote. Manasi anaendelea anasema, eneo alilokaa Mefibosheti palikuwa na mende, palikuwa na nzi, palikuwa na kunguni, palikuwa na viroboto, palikuwa na chawa, palikuwa na haja kubwa, palikuwa na haja ndogo. Hapakufaa Kukaa hata mnyama. Mwisho wa kunukuu. Na mimi nakubaliana na James Freeman kwa sababu moja. Mefibosheti alikuwa hawezi kutembea kutoka pale alipo. Kwa hiyo akila masazo ya vyakula yanabaki pale pale, haja ndogo na kubwa pale pale. Kwa hayakuwa mazingira mazuri kwa Mefibosheti. Na watu wote wakawa wanasema anaishi nani? Aibu, mtawanyiko, Mefibosheti, Mefibosheti. Akawa yuko peke yake aliyesalia toka kwenye nyumba yote ya Sauli, alisalia peke yake. Mefibosheti alikaa eneo hilo kwa miaka 7, mtoto wa miaka 5, mwaka wa 6 yuko hapo, mwaka wa 7 peke yake yupo kwenye jumba la Makiri Lodebari, mwaka wa 8 yupo hapo, mwaka wa 9 yuko hapo, wa 10, wa 11, wa 12, mwaka wa 13, miaka 7 yuko hapo hapo. Maana alianguka akiwa na miaka 5, ongeza 7, ongeza miaka 5, ongeza 7, ilikuwa ni miaka 12 yuko hapo. Miaka 13 yuko hapo. Sasa akipofika mwaka wa 13, Daudi akatangazwa kuwa mfalme wa Israeli na Yerusalemu. Daudi alipokuwa mfalme akatawala mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akaenda Daudi mpaka miaka 9. Kwa hiyo ukiweka miaka 5 ya Mefibosheti, ongeza miaka 7, 12, ongeza miaka aliyotawala Daudi, jumla alikaa kwenye lile eneo miaka 23 kutoa 5, maana yake miaka 18 Mefibosheti alikuwa kwenye hili jumba peke yake. Tumaini la Mefibosheti limetoweka. Ndipo katika utawala wa Daudi, James Freeman anasema ilikuwa ni kawaida kwa mfalme anayeingia kuua masalia ya watoto wa mfalme aliyepita yote, wajukuu na vitukuu. Namba 2, kupokonya ardhi yake. Namba 3, kupokonya mashamba na mifugo. Namba 4, kuhakikisha anawakamata masalia wa mfalme aliyepita na kuwachemsha katika vyungu maalum na hizo nyama kuwapa mbwa. Na ndio maana kuna sehemu Mefibosheti anajiita mimi ni mbwa mfu. Kwa hiyo Daudi alipoingia, sheria zote zilimruhusu amuue Mefibosheti, maana Sauli alikuwa mfalme kama yeye. Sheria zote ziliruhusu amchinje na kumchemsha, sheria zote ziliruhusu awape nyama yake mbwa, sheria zilimruhusu aweze kumpokonya mali. Na Daudi akiwa ikulu alikuwa na huo uwezo. Mefibosheti ameshakata tamaa. Badala ya kumuua Daudi akamuita, akauliza wajakazi wake, askari wake, kuna mtu yoyote ninaweza kumuuliza habari za Sauli mfalme aliyepita? Wakasema ndio, yupo Siba, muiteni. Siba akaenda akamwambia, wewe ulifanya kazi kwa Sauli, nataka uniambie yupo hata mmoja aliyesalia kwenye nyumba ya Sauli ili nimtendee mema? Bwana asifiwe. Badala ya kuwa, Daudi akasema nataka kutenda mema, nataka kutenda mema. Na mimi sheria inaniambia nimuue Mefibosheti, nimchemshe, niwape nyama yake mbwa, lakini mimi nataka kutenda mema. Akamwambia sawa, yuko Mefibosheti, yuko Mefibosheti. Akasema nendeni mkamuite. Magari yakaondoka, magari yakaondoka, wakaingia sasa katika lile jumba la Makiri. Mefibosheti alipoona askari wa Daudi, akaona farasi wa Daudi, akajua nimekwisha.
Hapa siponi. Akitegemea watamwambia tunakuua, maana tumetoka kwa Daudi. Akakutana na lugha za matumaini. Mzee anakuita akakutendee mema, hawezi kukuua, anakuita akakutendee mema. Akapata lugha za matumaini badala ya kuuawa. Jioni ya leo, wewe ni Mefibosheti kiuchumi. Kila biashara uliyojaribu imeshindikana. Wewe ni Mefibosheti kwa dhambi. Wewe ni Mefibosheti wa umaskini. Wewe ni Mefibosheti kwa mienendo, na sasa umekata tamaa. Kuna habari njema, mfalme ametuma watu kukuita uende karamuni mwake. Usikate tamaa, tunaye Mungu anayenyanyua kina Mefibosheti. Inawezekana aibu yako imetajwa tajwa, inawezekana huzuni yako imetajwa tajwa, inawezekana misiba yako imetajwa tajwa. Wanapotaja taja na wanapodhani ya kwamba wewe utapotea kwa mujibu wa desturi, yupo Mungu ameshatuma malaika zake wakuite. Baba anakuita. Tunaishi katika kipindi cha kanisa la masalio. Kanisa la masalio ni wale waliosalia katika nyumba ya Sauli. Mefibosheti amesalia miongoni mwa watu wengi, amesalia katika kila uzao. Mungu anataka watu waliosalia. Ndani ya bustani ya Edeni alijipatia waliosalia, akamleta Seti kuwa miongoni mwa waliosalia, akamchukua Abeli kuwa miongoni mwa waliosalia, akamchukua Nuhu na uzao wa watu 8 kuwa miongoni mwa waliosalia. Wakati wote Mungu anakuwa na kundi dogo la watu waliotengwa. Na sasa kanisa la Adventista wa Sabato linafananishwa na Mefibosheti, limetengwa, limesalia miongoni mwa wengi waliotawanyika. Na hili kanisa la Waadventista wa Sabato ambao lipo kwenye jangwa la kiroho litapitia mambo makubwa kama aliyopitia Mefibosheti. Ufunuo anasemaje? Ufunuo anasemaje kwa kanisa la masalia kama la Mefibosheti? Ufunuo 13. Ufunuo 13 anasema joka 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kazi ya joka ambaye ni shetani ni kufanya vita na masalia kama kina Mefibosheti. Na shetani hana mpango na watu ambao hawashiki amri 10 za Mungu. Vita yake ni dhidi ya watu waliosalia. Monitor please. Washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa ndani ya kanisa wapo waliosalia kama Mefibosheti na wapo ambao ni Waadventista sio masalia. Yaani wote ni Waadventista, lakini humu ndani wapo ambao ni target ya Yesu, ya shetani, na wapo ambao sio target ya shetani, maana tayari wapo upande wa shetani. Anaendelea anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Anaonyesha mnyama anayetoka kupambana na Mefibosheti aliyesalia Lodebari, ana vichwa vya makufuru. Biblia inapotaja mnyama inamaanisha kiongozi wa kanisa la Rumi, na huyu mnyama anapewa mamlaka yake na joka. Biblia inapotaja joka inamaanisha shetani. Kwa shetani, kwa sababu kuna kanisa lililosalia linaoshika na kutunza amri 10, akatengeneza kanisa lingine ili kushindanisha na hili kanisa lionekane likisema Bwana Bwana, lionekane likimsifu Bwana, lakini halijasalia. Na lengo la hilo kanisa ni kupambana na kanisa la masalia. Anaendelea anasema, huyo mnyama akapewa mamlaka, wakamsujudu yule joka Kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo. Makanisa ambayo yanatajwa hapa yanaibuka kupambana na Mefibosheti, kanisa la Masalia, wanapata pawa yao kutoka kwa joka, na lengo lao ni kumsujudia joka. Wakaendelea akasema, ni nani afananaye na huyu mnyama? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Kazi ya huyu mnyama ni kunena maneno ya makufuru. Mefibosheti amesalia miongoni mwa uzao wote wa Sauli, ametengwa, ni masalia. Mateso anayoyapata ni matokeo ya kuwa masalia. Maumivu anayoyapata ni matokeo ya kuwa na masalia. Maadamu umeamua kuwa Mwadventista msabato, umetangaza vita na shetani. Angalia huyu mnyama, sifa zake, anatangaza maneno ya makufuru dhidi ya kanisa la Mungu. Namba moja, huyu mnyama kiongozi wake anaitwa Mungu wa duniani, Baba Mtakatifu, Mungu wa duniani, anachukua nafasi ya Mungu wa mbinguni. Namba mbili ya makufuru, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Hivi vyote ni vita dhidi ya kanisa la Masalia. Na Waadventista mmekaa hapa mkidhani ya kwamba ni raha mstarehe. Vita inapiganwa, vita inapiganwa, maana uwezo wake amepewa mamlaka na joka. Namba mbili, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa lugha nyingine, Yesu hawezi kusamehe dhambi. Kwa mujibu wao ni kwamba anayeweza kusamehe ni mtu, na huyo anayesamehe dhambi leo anatembelea magongo. Anayetembelea magongo hawezi kusamehe dhambi. Sikiliza nikwambie, sifa yake nyingine, anaendesha ibada za vitubio. Huyo mnyama, sifa yake nyingine, ana sanamu ya Bikira Maria akiendesha ibada na kuiabudu badala ya Yesu wa mbinguni. Jambo jingine, akifanya ibada za wafu. Watu wanatenda dhambi, yeye anasema leta tu pesa alafu wataenda pahala pema peponi. Jambo la tano, anabatiza watoto wadogo majina ya makufuru. Na haya yote yanafanyika wakati wa kanisa la Masalia lipo. Na ndio maana wito wa Ufunuo ni kujitenga kutoka kwake. Tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake. Na wakati huo mnyama anapambana, kuna mambo mawili yanaendelea. Namba moja, muhuri wa Mungu unapigwa katika vinywa, katika nyuso za watakatifu, na alama ya mnyama inaendelea. Kuna watu wanaosubiri alama ya mnyama itokee. Nataka nikwambie imeshaanza, na hakuna muhuri utakaopigwa katika uso, paji la uso wako. Ukiamini kweli umepigwa muhuri wa Mungu. Ukiamini ya kwamba shetani ana nguvu na mnyama wake, umewekwa alama ya mnyama. Kwa hiyo katika wakati huu tayari kazi ya kupiga muhuri wa Mungu na muhuri wa shetani vinaendelea. Na jioni ya leo, masalia wa kweli, muhuri wa Mungu utakaopigwa katika paji ya uso zao ni Sabato takatifu. Unapokuwa Mwadventista msabato, umepigwa muhuri wa Mungu, na kwa sababu umepigwa muhuri wa Mungu, umetangaza vita kwa wenzako walioko kanisani ambao hawataki kweli, kwa majirani zako, kwa ndugu zako. Lakini Biblia inatuambia huyu mnyama ni mama wa makahaba. Maana yake ana watoto. Hawa watoto wakifanya vita dhidi ya kanisa Masalia. Ngoja nikwambie watoto wake. Mtoto wake namba moja, wanajiita makuhani, wanajiita manabii, wanajiita mitume, wanaagiza watu kukanyaga mafuta ya upako. Na kuna baadhi ya Waadventista wa Sabato wanashiriki ibada ya kukanyaga mafuta na Sabato, wanarudi kanisani kumwimbia Bwana. Yesu anakuita, na kama hutaki, shetani amekufuata ndani ya kanisa kufanya vita nawe, kuamini mafuta badala ya jina la Yesu. Kuna Waadventista wa Sabato ndani ya kanisa wanakwenda kukanyaga mafuta, hawajui yametoka wapi. Kuna Waadventista ndani ya kanisa leo wanatembea kwenye mabegi na maji ya manabii hawa feki, wanatembea nayo haya maji na kuyanywa, na wao wanajiita masalia. Tunao Waadventista wa Sabato leo ambao wanakwenda kula keki za upako.
ili wabarikiwe. Wanakula zile keki. Tunao wengi wana leso za upako. Ninataka niwahakikishie, kanisa la Masalia ni kanisa la Waadventista wa Sabato lenye ushuhuda wa Mungu. Baki humu humu, usitoke. Vita yetu ni kubwa sana, na watu wengi hawajui aina ya vita tulionayo. Ndugu yangu, katika jina la Bwana, wewe ni kanisa la Masalia, shika imani, simama imara, acha upigwe muhuri wa Mungu. Muda si mrefu atakuja kukuchukua kama alivyochukuliwa Mefibosheti. Wakamchukua Mefibosheti, wakaondoka naye. Walipoondoka na Mefibosheti, monitor please, monitor speaker. Walipoondoka na Mefibosheti, wakaondoka na ule msafara. Hebu tuombee vyombo, maana shetani anaweza kaingilia vyombo. Baba, tunaombea vyombo na kuviweka wakfu. Wape utulivu mafundi mitambo na utulivu utokao mbinguni, katika jina Yesu Kristo, amina. Wakamchukua Mefibosheti, na walipomchukua Mefibosheti wakampeleka mpaka ikulu. Alipofika ikulu Mefibosheti akaanguka chini, na alipoanguka chini akamwambia Daudi, sistahili kuitwa ikulu, sistahili, mimi ni mbwa mfu. Kwa lugha nyingine Mefibosheti anawaambia ya kwamba ninapaswa nichemshwe, ninywewe supu na mbwa, mimi ni mbwa mfu. Akaanguka. Daudi akasema, nimekuita ili nikutendee mema na sio kukuua. Sheria inasema nikuue, lakini leo ninatangaza wema. Jioni ya leo Mungu anatangaza wema na msamaha kwa dhambi zako zote. Hata kama ulikuwa mzinzi, hata kama ulikuwa mlevi, hata kama ulikuwa na mchepuko, hata kama umetenda dhambi mbaya, jioni ya leo msalaba wa Yesu umefunuliwa. Amenyanyua mikono yake kwa ajili ya kina Mefibosheti wote, akiwaambia nimewasamehe, hamtakufa. Na mimi natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, umesamehewa. Na Yesu anatuagiza kupitia Biblia tusitende dhambi tena. Mefibosheti alipofika pale akaanza kusema, hivi ni mimi au sio mimi? Nimesota miaka 23. Leo huyu jamaa sina namba yake ya simu, sina email yake, hana WhatsApp yangu, hana mawasiliano yangu, lakini ameniita, amenikumbukeje? Na yeye ni mfalme, anaongoza taifa lote, inakuweje anikumbuke mimi? Jioni ya leo kuna watu mpo kama Mefibosheti, haujui lini Mungu atashuka ajibu haja yako ya magonjwa. Haujui lini Mungu atashuka ajibu haja yako ya uchumba. Haujui lini Mungu atashuka akunyanyue tena, akusamehe dhambi. Umekata tamaa kama Mefibosheti, uko Lodebari katika jumba la Makiri, unasubiri siku ziende ufe, unasubiri siku ziende ufe. Nataka kutangaza, wakati unasubiri anguko lako, ametuma malaika wakufate hapo hapo kwenye ugonjwa wako, hapo hapo kwenye maumivu yako, hapo hapo hospitalini kwako, hapo hapo kwenye biashara yako. Ametuma malaika waje wakupe haja ya moyo wako. Mefibosheti, usikate tamaa. Mungu anataka akutendee yaliyo mema sana. Nilikuwa naangalia huyu Mefibosheti alikuwa fahamiani na Daudi. Jambo gani linafanya ainuliwe? Ni kwa sababu Daudi aliwahi kuongea na baba yake Mefibosheti, Jonathani, ya kwamba nitakapokuwa mfalme nitakutendea mema. Kwa hiyo ilikuwa ni agreement aliyoifanya Daudi na Jonathani kabla hata Mefibosheti hajazaliwa. Wakapeana agano kwamba uzao wako nikiwa mfalme. Anachokifanya Daudi kwa Mefibosheti ni matokeo ya maagano walioyafanya Kabla Mefibosheti hajazaliwa. Na kinachofanyika hapa si kwa sababu Daudi anampenda Mefibosheti, hapana. Si kwa sababu amesikia habari zake, hapana. Kwanza yeye ana watu wengi wa kuwashughulikia, maskini ni wengi. Ni kwa sababu alifanya mapatano na baba yake Mefibosheti ambaye ni Jonathani kwamba nitawatendea yaliyo mema. Jioni ya leo msamaha wako wa dhambi haupati kwa sababu wewe ni mwema sana, ila kwa sababu Mungu Baba na Mwana walifanya agreement ya kila mwanadamu anayeamini asamehewe bila masharti yoyote. Walishafanya mapatano, na walishafanya mapatano kila mwanadamu anayeamini anyanyuliwe kiuchumi mpaka viwango vya juu. Walishapatana Baba na Mwana, kila mwanadamu ambaye ana magonjwa tumponye, tumponye awe mzima. Walishafanya mapatano ya kutuhudumia sisi masaa 24. Kwa tunayoyapata yanatokana na urafiki wa Mungu Baba na Mwana na si vinginevyo. Na sisi tunapata privilege kutokana na urafiki wao asubuhi ya leo, kwa sababu Baba alishapatana na Baba kutusaidia, Mwana alishapatana na Baba kutuokoa, Mwana alishapatana na Baba kutupa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, Baba alishapatana na Mwana kukufuta machozi. Jioni ya leo tunaomba rehema yako Jehova. Jioni ya leo tunaomba huruma yako Jehova. Jioni ya leo tunaomba uponyaji wako Jehova. Jioni ya leo tunaomba msamaha wako Mungu. Jioni ya leo tunaomba ukatufute machozi, kwa sababu ulishapatana na Baba. Zawadi pekee tunayoipata kina Mefibosheti ni kwamba Baba na Mwana walishapanga kuhakikisha maisha yako yanakuwa super, elimu yako inakuwa super, uwezo wako unakuwa super, afya yako inakuwa super, machozi yako ya kugalagala unanyanyuliwa tena. Mapatano yalishafanyika. Kilichofanyika ni Mefibosheti kukubali. Maana Mefibosheti angekataa kusimama na kwenda, asingepata ule wema. Alikubali kwenda. Jioni ya leo sauti ya Bwana inakuita ili ukapate mema ya Bwana. Anapokuita kubali. Anapokuita kubali. Ndugu zangu, nasema hivi, anapokupa maonyo na kukuita, kwanza anataka ukubali. Na ukishakubali atakumwagia mema yake. Na Biblia ni neno la kweli na hakika. Ukimtegemea Bwana atakupa yaliyo mema machoni pake. Jambo la pili, Mefibosheti akaambiwa utakula mezani kwa mfalme maisha yako yote. Ukisoma lugha yenyewe asili, manake utakaa pale ikulu, utakaa karibu na mfalme Daudi, halafu utakula sahani za karibu na mfalme Daudi, halafu utakuwa naye Beneti, utakuwa naye hapa, utakuwa ukila ikulu maisha yako yote. Mungu anatuwazia viwango vya ikulu. Mungu hakuwazii viwango vya ofisi ya mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa wala kula Blue Pearl Hotel na kadhalika. Mungu anatuwazia viwango vya ikulu, viwango vya mafanikio. Jioni ya leo, tamani kuwa na pesa nyingi, tamani kuwa na biashara kubwa, tamani kumiliki majengo makubwa, tamani kumiliki nyumba kubwa, tamani kuwa na mume mzuri, tamani kuwa na mke mzuri, tamani kuwa na watoto wazuri, tamani kuwa na afya isiyo na mgogoro. Maana Mungu wetu anatuwazia viwango vya ikulu, sio vya chini. Na kwa nini wewe unaishi viwango vya chini? Kwa nini wewe unaishi kama mtu uliyeshindwa tayari? Unaishi kama mtu ambaye maisha yameshakushinda, dhambi zimeshakushinda. Hata unapotembea unatembea kama mtu wa chini, unapoongea unaongea kama mtu wa chini. Nataka niwaambie, wengi hatujui Mungu Tuwazia midomo yetu. Chunga sana mdomo wako unaposema mimi bana, si dhambi imenishinda, na ni kweli hauwezi kushinda. Unaposema mimi Bwana siwezi kujenga nyumba, ni kweli hautajenga milele. Mimi Bwana siwezi kuolewa, hata hivyo wanaume wachache. Nani amekwambia wanaume wachache? Unahesabia na wale wanawake wanaojiuza kule ambiansi kule. Wanawake walio safi wanaofaa kuwa wake za watu ni wachache, wanatafutwa. Unapojiwazia viwango vidogo unakwenda tofauti na mawazo ya Mungu, na kwa sababu unakwenda tofauti na mawazo ya Mungu hautafanikiwa. Hata wale watu ambao wamejikatia tamaa, mambo yao hayawezi kunyooka kwa sababu Mungu anatuwazia viwango vya juu, wewe unawaza vya chini, na neno la Bwana ni hakika. Jioni ya leo Mungu anataka uwaze mambo makubwa makubwa, usiwaze mambo madogo madogo. Waza mambo ya mafanikio, waza mambo ya kushinda dhambi kwa viwango vya juu, waza mambo ya kufaulu kwa kiwango cha juu, waza mambo ya kuwa na kampuni maarufu ukawe CEO, waza mambo ya kuwa mtu mashuhuri, waza mambo ambayo yatakufanya uwe vilele vya juu kama tai. Wanaowaza mambo madogo madogo Mungu hawapendi, maana wanakwenda kinyume na anayotuwazia. Ukiwaza mambo ya juu yatatokea, maana Mungu anatuwazia viwango vya juu. Jioni ya leo, kwa sababu Mungu anatuwazia viwango vya ikulu ya mbinguni, sio ikulu ya duniani, ikulu ya mbinguni. Anatuwazia mambo ya viwango vya ikulu ya mbinguni, akawanyanyue kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu. Akainyanyue biashara yako kwa viwango vya juu vya kimbingu katika jina la Yesu. Hatimaye Mefibosheti anaishi ikulu. Jioni ya leo, inawezekana maisha yako yamekatiwa na umejikatia tamaa. Jioni ya leo inawezekana hata shetani alikukatia tamaa, mumeo alikukatia tamaa, na umesema kabisa maisha yangu ninayoishi haiwezekaniki kushinda kabisa hii dhambi. Neema ya Yesu imefunuliwa, na jioni ya leo ametuma wajumbe wa Bwana kukwambia anakuhitaji uende viwango vya juu. Kubali jioni ya leo ili Bwana akakunyanyue. Leo asubuhi nilifuata rafiki yangu mmoja hapa, akasema, Pastor, nilikuwa nina kesi nzito sana mahakamani, niliyosingiziwa ofisini, imepotea milioni 300. Jana baada ya maombi, leo asubuhi napokea simu toka kwa bosi, ananiambia imethibitika sijapoteza pesa. Na hii pesa pastor, hii kesi ni ya miaka 4, na akaniambia ananirudisha kazini. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa Mefibosheti, umekaa chini. Jioni ya leo ukimtegemea Bwana atakunyanyua. Mungu ni mwaminifu, atakunyanyua. Wako wapi kina Mefibosheti wanaosema Bwana ninyanyue, na Bwana ajibu ombi lako? Namba 2, akamwambia Siba, kalime mashamba yote ya Sauli, mashamba yote ya Sauli ninamrudishia sasa Mefibosheti. Mashamba yote ya Sauli yatamilikiwa na Mefibosheti. Wewe Siba ulimpokonya Mefibosheti mashamba, sasa ninaagiza mimi mfalme yarudishe kwa Mefibosheti. Mali yote ya Sauli ikapewa Mefibosheti, ilishanyang'anywa. Mungu ni Mungu ambaye anataka tuwe na mali. Mungu anarudisha mali. Jioni ya leo akarudishe mali yako katika jina la Yesu. Akarudishe mashamba yako yanayotaka kudhulumiwa na viwanja katika jina la Yesu. Akarudishe nyumba yako inayotaka kupokonywa, akarudishe utajiri wako. Mungu ni Mungu anayetaka tuwe na mali, si tuwe wanyonge wanyonge. Hapana. Amini katika jina la Bwana. Hataki wanyonge. Takupa kisa changu mwenyewe, ila usiseme najisifu. Nilikuwa mwalimu, nilipomaliza tu diploma walimu, Nikawa mwalimu kule Tuliani. Na nilipokuwa mwalimu kule nikakuta karibia wilaya nzima ni walimu tunasifiwa kwa kuendesha baskeli. Na wanafunzi shuleni wakuta wamepaki baskeli na walimu wamepaki baskeli. Mimi siku ya kwanza nilipoingia staff nikasema takuwa mwalimu wa kwanza kuendesha gari. Wakacheka, mshahara 108,000. Wakacheka, wakacheka. Tukaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Nikapata milioni 3. Nikanunua gari iliyokuwa na yenyewe ni matatizo tupu, maana ilitumia siku 5 kutoka hapa hadi Morogoro. Lakini ni nini? Ni gari. Lakini nimekuwa mtu wangapi? Wa kwanza. Tukaendesha hapa mpaka Tuliani, nikafika nalia tuku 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 tuku, wanafunzi walimu lakini nilikuwa wa kwanza. Natoka siku hiyo sijapanda daladala, napanda tu. Nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu, waza mambo ya juu. Anataka umiliki mali, anataka umiliki, anataka umiliki, anataka umiliki. Anamwambia Mefibosheti, wewe ni maskini, umekatika miguu. Mali yote ya mfalme Daudi, kumbuka hiyo ni mali ya rais wa nchi, mali yote ya mfalme Daudi, namwagiza aliyekupokonya akurudishie umiliki wewe. Mungu anataka tumiliki. Acha kuishi kinyonge. Lakini la tatu akasema, si Mefibosheti na ulemavu ule alizaeje? Alizaa mtoto anaitwa Mika. Kina mama nao wana huruma kweli. Alimzaa wapi? Huenda kwenye jumba lile lile alipata mama aliyemhurumia. Tawahubiri siku nyingine yako kahubiri, lakini alipata mtoto. Wanawake wana huruma kweli kweli. Alikuwa na mtoto anaitwa Siba, Mika. Akasema huyu hii privilege ni kwa ajili ya Mefibosheti, lakini Siba utalima mali na mazao utakayoyapata utampa mtoto wa Mefibosheti, naye aishi maisha matamu. Jioni ya leo Mungu anataka wewe na uzao wako mfanikiwe. Pointi ya mwisho, baadaye Gibeoni, wa Gibeoni walipokuwa wanagombana na ufalme wa Daudi, wakamwambia Daudi, sheria inasema tumuue Mefibosheti mtoto wa mfalme aliyepita, mtoe Mefibosheti tumuue. Daudi badala ya kumtoa huyu Mefibosheti, palikuwepo na wawili Mefibosheti, akamtoa Mefibosheti mwingine, huyu akamlinda. Kwa aliyeuawa ni mwingine na sio huyu Mefibosheti. Jioni ya leo, shetani anapotaka uhai wako, Mungu anakulinda. Shetani anapotaka kukudhuru, Mungu anakulinda. Shetani anapotaka kukuangamiza, Mungu anakulinda. Na Mefibosheti anasimama badala ya wanadamu wote. Na Daudi anasimama badala ya Mungu Baba. Mungu Baba kupitia jina la Yesu Siba anatuita tukae karamuni mwake. Anatualika katika mkutano mkubwa wa mbinguni. Anatualika kina Mefibosheti ambao tumekaa kwenye dunia iliyolaaniwa, dunia yenye shida na dhambi, kwamba siku moja anakuja kuwachukua kina Mefibosheti kukaa na Mungu milele na milele katika mbingu isiyo na magonjwa, isiyo na majeneza, isiyo na sanda, isiyo na maumivu. Tunakwenda, lakini watakao kwenda ni wale masalia ambao wamejitenga, wamekataa ibada ya sanamu, wamekataa kuabudu masanamu ya Bikira Maria, wamekataa kwenda kwenye vitubio, wamebatizwa ubatizo wa maji mengi, hawajazuzuka na watoto wa mama makahaba, manabii na watu wengineo mitume. Wamemshikilia Yesu na imani yake, na wamechukua chapa ya katika alama za nyuso zao, yaani muhuri wa Mungu ambao ni Sabato takatifu. Wangapi leo jioni ya leo wanaosema Bwana, Bwana tunyanyue kama Mefibosheti? Simama pamoja nami.
Mfalme wetu atuita, tukae karamuni mwake.
Naenda kutoa wito. Naenda kutoa wito. Wanaohitaji maombi maalum tupite.
Itakuwa
Mbele. Leo tutakuwa na muda mrefu sana. Tupite mbele, beba simu yako, beba pochi yako, ili tukamuulize Bwana, tukamuulize Bwana, tukamuulize Bwana, tukamuulize Bwana. Ile timu ya maombi, nendeni kwenye chumba chetu cha maombi. Endeleeni kuombea mkutano huu. Endeleeni kuombea uponyaji hapa. Endeleeni kuomba Mungu aweze kutujibu. Timu ya maombi, nenda kwenye chumba cha maombi.
Itakuwaje na sisi Bwana akija? Atavikwa vizuri sana, taji badala ya miiba, heri tokeo la
Njoo. Kupita mbele maana yake ninasogea kwako Bwana na kupa maisha yangu, niokoe. Ndio maana kupita hatua mbele. Kama kuna huyo mgonjwa, mpeni kiti. Mpeni kiti. Kama kuna mgonjwa, mpeni kiti. Na ajapo ndugu, Bwana ajapo, itakuwa jena sisi Bwana. Asante. Kwa sababu kesho ni ubatizo, leo tutataka tufanye usaili wa wote waliojitoa kuanzia Sabato iliyopita mpaka leo asubuhi. Kwa yoyote aliyewahi kujitoa kwa ajili ya ubatizo na kesho anasubiri ubatizo, wachungaji ninawaomba hapa mtapita. Huo ulishajitoa au haujajitoa, pita mbele. Naomba wimbo wa wito. Pita mbele sasa wale wote waliojitoa kwa ajili ya ubatizo.
Kwa furaha wakubali wenye mavazi ya harusi, tuwaheri tukimpisha Bwana ajapo.
Bwana awabariki. Bwana awabariki wote mliowahi kujitoa kwa ajili ya ubatizo, pita mbele. Mungu awabariki. Pita mbele, pita mbele. Tunafanya uhakiki wa mwisho ili kesho tubatize. Makarani wa makanisa yote matatu, pita mbele pia. Mungu awabariki. Ukiona kuna mtu anapita mbele, mpishe njia. Mpishe njia, mpishe njia. Ukiona kuna mtu anapita mbele, mpishe njia. Yes.
Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija?
Wale waliojitoa kubatizwa tunawasubiri hapa mbele. Waliojitoa kubatizwa tunawasubiri hapa mbele. Leo ni uhakiki, baada ya hapo kesho ni ubatizo.
Kutakuwako na utengo, watalia waliomwasi, cha kutisha kitambo Kristo ajapo.
Watalia walio.
Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija?
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ulinzi wako na neema yako. Watoto wako wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Pokea sifa, heshima na shukrani. Tupo na wachungaji wakiendelea kuomba kimoyomoyo. Watoto wako wameandika boksi la maombi. Kwa rehema na huruma yako, soma kila ombi Jehova, na maandishi yao yakafike katika hekalu la mbinguni. Malaika zako pamoja na we Mungu ukisoma meseji zao, ujumbe wao. Kwa imani naona ukiandaa bahasha za majibu, na wanapotoka katika geti, kwa imani ukiwagawia bahasha zenye majibu yao.
Wengine wamekuja hapa mbele wakiwa na shida ya dhambi. Tumechezea neema na tukidhani ya kwamba muda wetu bado ni mrefu duniani. Tuwezeshe kwa damu yako na rehema yako iliyomwagwa msalabani kuishinda dhambi. Utusamee na kusahau kabisa makosa yetu. Wagonjwa na wenye shida na waleta mikononi mwako. Yesu, nenda katibu magonjwa ukaruhusu tuondoke kwa amani na kesho tukarudi kwa amani. Neema yako na ushirika wako na Roho wako Mtakatifu vikakae pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.